Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa. Habari tunayopenda kukujuza hivi leo ni kuhusiana na mkutano mkuu wa Simba uliofanyika hapo jana kunako viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mkutano huo wa mwaka 2024 wa klabu ya Simba Sports Club uliweza kutamatika hapo jana kunako viwanja vya Julius Kambarage Nyerere, na hotuba ikitolewa na rais wa heshima wa klabu ya Simba Sports Club Mohamed Dewji, ambaye aliweza kuzungumza mengi, lakini moja ya jambo ambalo aliweza kuzungumza ni kuhusiana na mchakato wa mabadiliko wa klabu ya Simba ambao amesema unakwenda kumalizika hivi karibuni. Sasa watu wengi wameweza kuhoji mengi kuhusiana na mkutano huo kuweza kumalizika, kuhusiana na mchakato wa mabadiliko wa klabu ya Simba ambao watu wengi walitarajia ingeweza kuwa vinginevyo ama mchakato huo ungeweza kumalizika kwa wakati katika mkutano wa mwaka 2024. Moja ya watu ambao wameuzungumzia mkutano mkuu wa Simba Sports Club wa mwaka 2024 alikuwa ndugu Haji Sunday Manara, ambaye hapo zamani alikuwa ni msemaji wa klabu ya Simba Sports Club, lakini kwa hivi sasa yupo kunako klabu ya Yanga Sports Club, watani wa jadi wa Simba Sports Club. Ameandika hivi kujibu hoja ya ndugu rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji kuhusiana na yeye kufanya miundombinu ya maana kunako eneo la Simba Sports Club lililoko kule Bunju jijini Dar es Salaam. Ameandika hivi katika mitandao yake ya kijamii kuhusiana na hotuba ama sehemu ya hotuba ya mwenyekiti wa klabu ya Simba ama rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji, akihoji hivi: ilipotajiwa ujenzi wa gym, viwanja vitano, makumbusho, hosteli na chuo cha maendeleo, mlishangilia kwa shangwe hadi wengine wakasimama. Mwamba alipowakumbusha ili miradi hiyo yote ikamilike ni lazima ubia wenu na yeye ukamilike, sura zikabadilika, mkanuna. Sijui mmenuna nini sasa? Hakuna cha bulebule siku hizi. Hapo ni nyie wanachama kufanya haraka kukamilisha mchakato wenu wa mabadiliko ambao toka tumeusikia unakaribia miaka 8 sasa. Kila siku hadisi ni hizi hizi. Mpeni asilimia zake 51 mje mumdai huo mradi, la sivyo kila mwaka kwenye mikutano yenu mtapigwa hizo saundi na hamtakuwa na la kufanya. Hapa akizungumza ndugu Haji Sunday Manara kwamba wanachama wa klabu ya Simba wampe Mo Dewji asilimia 51 katika mabadiliko hayo ili miradi hiyo ambayo Mohamed Dewji aliweza kuisema hapo jana katika eneo la Bunju kwamba iweze kukamilika, ni lazima yeye apewe asilimia 51 kunako klabu ya Simba Sports Club. E bwana, wewe kama ni mshabiki wanachama wa ukweli, nini mtazamo wako? Nini maoni yako kuhusiana na hiki ambacho Haji Sunday Manara ameweza kukiongea kuhusiana na ujenzi ama miundombinu kule Bunju kanako kiwanja ama eneo la Simba Sports Club ambapo ndipo linafanyiwa marekebisho makubwa kwa mujibu wa hotuba ya Mohamed Dewji, rais wa heshima na mwenyekiti wa klabu ya Simba. Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na hiki ndugu Haji Sunday Manara alichoweza kufunguka kuhusiana na mkutano mkuu wa mwaka 2024 wa klabu ya Simba Sports Club, na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.